Golden Ni Golden Perfect tena, yani Perfect Boy. Nilianza safari yangu nikiwa mdogo sana, esiende pale Namanja Primary School, nikiwa na ndoto moyoni. Maisha hayakuwa rahisi, watu wakiniona maskini, wengi walinicheka wakisema sitafika popote, lakini mama yangu hakuwahi kuniacha. Maombi yake yalikuwa ngao yangu kila siku, akiamini ipo siku nitaona mwanga na ndoto zangu zitakuwa kweli. Leo nasimama nikiwa na ushuhuda, safari yangu haikuwa rahisi, wengi walinikataa nilipokuwa maskini, lakini Mungu na mama waliniinua. Nilijaribu kuwa msanii pale Mautuma High School, lakini walinicheka sana. Walisema ndoto zangu ni za bure, walisema sitafika mbali kamwe, lakini sikukata tamaa moyoni. Nilijua ipo siku nitang'aa. Nilitembea kwenye giza la maisha, lakini nilibeba tumaini moyoni. Nilifanya kazi nyingi kutafuta maisha, nikawa watchman pale Donholm usiku kucha, nikachunga ng'ombe pale Pipeline, jasho langu likitafuta kesho njema. Nikachunga ng'ombe mashambani, nikawa garbage collector nikikusanya taka, nikawa mpiga picha nikitafuta riziki. Hata nikajaribu kuwa actor jukwani, wasichana wengi waliniondoka kwa sababu sikuwa na pesa. Hata marafiki wengine waliniona mwizi, lakini moyo wangu haukukata tamaa. Nilijua ipo siku maisha yatabadilika. Sitasahau wale walionisimamia, walionipa nguvu nilipokuwa chini. Nabii Nabwera alinipa jukwaa nikaonekana, na Nixon Rono alinipa nafasi hata bila vyeti. Pia nawashukuru waliokuwa karibu, mami Helen Kimbuti kwa moyo wa kusaidia, Boaz Bulimu kwa urafiki wa kweli, ndugu yangu Nelson Wafula kwa kusimama nami, dada yangu Martha kwa kunitia moyo, na bila kumsahau Shamshila aliyenipa bega la kuegemea wakati sikuwa na mtu. Safari yangu ni ushuhuda wa kweli kwamba maskini pia anaweza kufika. Leo nimejifunza kitu kimoja tu, usikate tamaa hata dunia ikikukataa, kwa sababu siku moja kesho ya leo itabadilika na dunia itaona thamani yako kama ilivyoona yangu leo.